Wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Tuwashukuru Mungu ametuleta jioni ya leo.
We thank God for bringing us here this evening.
Ni neno moja, ni mawili.
Maybe one word or two words.
Yakiwa maneno hayo yanatoka kwake,
If these words come from Him,
tutakosaje kuokolewa?
how won't we be saved then?
Naye anatuita, njoni kwangu msumbukao,
And He's calling us saying, "Come to me if you're suffering.
mumelemewa na mizigo, nitawapumzisha.
If you're heavily burdened, I'll give you rest."
Si kwamba duniani hakuna shida,
It's not that there's no problem on earth.
si kwamba tajiri hana shida.
Not that rich man has no problems.
Shida iko tu, hata una maarifa gani, shida iko duniani, lakini aliyeiweza shida ni Bwana Yesu.
The problems are there. Whatever prudence you may have, the problem will remain there on this earth. But the only one who can disable any problem is the Lord Jesus.
Ndio anaita njoni kwangu, ndio tumeletwa, tumekuja kwake.
That's why He's calling, "Come to me." That's why we've been brought here to Him.
Shida si kwamba hakuna, kupungukiwa si kwamba hakuna, kukosa chakula hapa na pale, hayo yote yako,
Not that the problem is not there. It's not that deficiencies are not there. The lack of food here and there, these things are all there.
lakini alituita kusudi atupumzishe.
But He called us for the purpose of giving us rest.
Yuko mtu mmoja alikuwa na shida kubwa sana,
There's one man who had a very great problem indeed.
lakini akawa mjuaji,
But he had too much knowledge in him.
haongozeki,
He could not be guided.
yote anayajua.
He was able to know everything.
Hata leo roho hizi zingeliko duniani,
This spirit is still on earth even today.
roho ya ujuaji.
The spirit of knowledge.
Mmoja akasikia kuna mhubiri kazi yake huombea watu,
One heard that there's a preacher whose work is to pray for people.
akasema nitaenda huko.
He said, "I'll go there."
Kaenda, akapewa maagizo, akakasirika,
He went, was given some commandments. He was so annoyed.
akarudi ananung'unika.
He returned while murmuring.
Wao watu wanachezea watu hao.
No, these people are playing about with other people.
Nafikiri kuokoka ni jana.
You think salvation is...
Mimi nianza kitambo kuokoka,
I started getting saved from long time, long time ago.
lakini mbona huponi katika kuokoka?
But then why are you not saved in the salvation?
Ni mpaka aliposikiliza Injili akaondoa kile kizuizi, alipona.
It was until he listened to the gospel, he removed the hindrance.
Hata leo huyo mtu,
That man was healed even today.
uwe masikini uwe tajiri, uwe na elimu uwe huna elimu, Mungu anatafuta tu mtu wa kuongozeka,
You may be poor, you may be very rich, you may be educated or illiterate. God is looking for one who can be guided, that he may be told certain words, and he accepts the words, and God will give him the nice things.
aambiwe maneno na akubali maneno, na Mungu anampa mazuri. Alishindana hata akaondoka na ukoma wake,
He argued so much that he left with his leprosy, and he was going while still murmuring that I should go and wash.
tena anaenda akinung'unika, ati nende nikaoge huko kwetu ndio kwenye maji mazuri kuliko hii ya pande hii, lakini mbona ukoma hauondoki?
There was some much better water to our place, better than the water on this side. But then what doesn't the leprosy leave you?
Mjuaji huyo.
That man had so much knowledge.
Na roho hii inasumbua watu hata leo.
And that spirit disturbs people even today.
Anasoma Biblia basi amekongomea msumari.
He reads the Bible, then he has been hit by an
Ukimwambia hili hageuki,
If you tell him this thing, he won't change.
ukimwambia hili hageuki.
If you tell him this other thing, he'll never change.
Ndio maana tunakuja mbele ya Bwana Yesu
That's why we keep on coming before the Lord Jesus, so as to be saved by him, because he's quite able.
tupate kuokolewa na yeye, maana yeye anaweza. Alivumilia machungu aliyochapwa viboko na misumari,
He persevered all the pains he had when the strokes and the nails, and he overcame all those things.
na hayo yote akashinda. Kwa hivyo watu wa Mungu, tukiwa pamoja hivi, Mungu huwa anatupenda sana,
And therefore, you people of God, while we are together like this, God surely normally loves us.
anatuitia mazuri.
He is calling us for nice things.
Sasa tusiwe wajuaji, uwe mtu unayetaka kujua.
Then we should have not much knowledge. We should be one who wants to know.
Paulo anasema mtu akisema anajua, hajui kama ipasavyo, na aseme sijui ili apate kujua.
Now Paul says, if one says he knows, he doesn't know as he ought to know. Let him say, "I don't know," so that he may be able to know.
Ndio tuko hapa jioni ya leo, tumwambie Mungu, mimi sijui chochote, ukiniacha mimi nitapotea.
That's why we're here this evening, that we may tell God, "I don't know anything. If you leave me, I'll perish
Yale ni maneno yangu mengi yale, lakini mimi sijui chochote, Mungu niokoe.
because of my prating. But I don't know anything at all, God, save me."
Mungu akikuta watu wako namna hiyo,
When God meets such people,
Mungu anaingia katikati yao
then God goes right in their midst.
na utaona baraka zinashuka kwa watu, maana wamesema hawajui.
And you see blessings descending upon people. God have said they don't know.
Lakini wakusema anajua, anaachwa hivyo hivyo.
But anyone who says he knows, he'll leave the thing just like that.
Tutageuka jioni ya leo katika mioyo yetu,
We shall change this evening in our hearts,
tumwambie Mungu, mimi sijui kitu, nataka nijue jioni ya leo, ili nifanye vile utakavyo.
that we may tell God, I don't know anything. I want to know now, this evening, so that I may do exactly what you want.
Maana huyu mtu aliondoka na ukoma mbele ya mtu wa Mungu,
Because this man left with leprosy before the man of God.
tena anaenda akinung'unika.
And he went while murmuring.
Akapata mtu mdogo tu, akamupa ujumbe, akakubali, alipona hapo hapo.
He got a very small person who gave him a message. He accepted it. He was healed right there.
Hata yale kwetu kuna maji mazuri yakaisha hayo.
Even saying our home has so many good water, no, that came to an end.
Kuna watu wana maji mazuri mahala walipo.
There are people with some very good water wherever they are.
Hata huko Londiani kuna mahala panaitwa maji mazuri.
Even Londiani, there's a place which you call Maji Mazuri.
Sijui alikuwa upande huo huyo mzee wa aliyesema kwetu kuna maji mazuri.
I don't know whether that man who said there's lots of good water at that place.
Hapa Londiani kuna mahala panaitwa maji mazuri,
There's a place at Londiani which is called Maji Mazuri.
maji ya kuendelea.
That's very nice water. That's continuous water, that is.
Sasa hayo yote yanawezwa na kugeuka kule moyoni na kumwambia Mungu, hata sijui kitu, sijui, nataka kujua kutoka leo.
Now all those things can be disabled by changing in your heart and telling God, I don't know anything. I don't know anything. I want to know this from today.
Mungu atainua watu kiwango kile ambacho hujaona.
God will know the people to the size that you have never seen.
Mungu atainua sana tena sana.
God will raise so many people, in fact, very many.
Anangoja watu tu.
It's just waiting for people.
Wewe unaonaje nchi ya Ninawi?
How do you find this country or land of Nineveh?
Huyu Yona ametumwa huko
Then Jonas had been sent there, and he refused.
na akakataa. Shida ilikuweko baharini,
There was a big of problems in the sea.
tabu, mawimbi makali,
Lots of trouble, very heavy waves.
na sababu ni Yona.
And the reason was just Jonas.
Alipokubali Yona kwenda Ninawi, akaacha njia kwenda Tarshishi,
When Jonah agreed to go to Nineveh, he left the way going to Tarshish.
akaambiwa haya, nenda huko
Was told, okay, go this way.
hubiri sasa, wacha watu waokoke.
Go and preach now. Then people were saved.
Hata rais wa nchi hiyo na watu wote, kila mtu akajifunga nguo ya magunia akakaa mavumbini.
Even the president of that land and all the people. Each one wore these sackcloths. He sat in the dust.
Mungu sikia maombi yetu, Mungu sikia maombi yetu.
Oh God, hear our prayers. Hear our prayers, God.
Watu wote wa Ninawi wakaokolewa.
All people of Nineveh were saved.
Hata leo, hata sasa, sisi nasi tukikubali, umwambie Mungu, naenda huko Ninawi, Tarshishi nimeacha.
And even today, even at this moment, if we agree, just tell God, I'm going to Nineveh, I've done away with Tarshish.
Anajua, akaacha, akaenda kule Mungu anataka.
He knows. He left. He went to the place that God wanted him to go.
Hili linaonyesha wazi kwamba Mungu yuko tayari kwa kila mmoja, lakini kizuizi ni cha mtu mwenyewe.
This shows very frankly that God is quite ready to each one of us. By the hindrance is with somebody, just himself.
Lakini kikiondoka hicho kizuizi, utakuta kila kitu kiko sawa.
But if that hindrance is departed, we'll find everything being very all right.
Zile baraka unazosikia zinazungumzwa utakutana nazo.
And you'll meet those blessings you hear being talked about.
Maana Mungu wetu si wa kuigiza, ni Mungu wa kweli kabisa.
Because our God is not a God that is imitating God. He's a very true God indeed.
Aliahidi na anatimiza yale aliyoyaahidi.
He promised and he fulfills whatever he promised.
Amen.
Amen.
Ndio tumeletwa jioni ya leo na siku ya leo.
That's why we brought here this evening and this day.
Tukisha kujua jambo kama hilo, tunamgeukia Mungu.
Once we know such a thing, then we turn towards God.
Tunamgeukia Mungu ili upate kuokolewa.
We turn towards God so that we may be able to be saved.
Lakini shida iko duniani.
But the problem is still there on earth.
Iko duniani kabisa, shida iko.
It's right there. The problem is there on earth.
Lakini yanawezwa tu na neno la Mungu
But all these things are disabled by the word of God.
peke yake.
Just that.
Neno ambalo linaleta tatizo kubwa.
The word that brings so many, so many complications.
Hii dhambi ni kitu kibaya sana.
Sin is a very evil thing indeed.
Dhambi ni kitu kibaya.
Sin is a very evil thing.
Ikiwa iko mahala, hakuna mazuri hapo.
If it is at a place, there won't be any nice things there.
Na dhambi mbaya ni hii ambayo inafanya Mungu asisikie maombi.
And this is the most evil sin, which makes God never to hear the prayers.
Dhambi ya uasi.
The sin of rebellion.
Maana yake umejua ukweli ndio huu, umejua hii ndio haki.
It means you've known that this is the truth. You've known that this is what is right.
Roho ya uasi,
The spirit of rebellion.
hiyo ni dhambi kubwa duniani.
It's a very great sin on earth.
Roho ya uasi.
The spirit of rebellion. You're walking along.
Unatembea,
Yep. You're walking along.
Unatembea, una jina la Kikristo,
You have a Christian name. You know that.
unajua maombi, lakini hayo yote uyaache hivyo ufanye dhambi.
The prayers. But all those things, you leave them just like that and commit sin instead.
Hii ni dhambi mbaya, inaitwa dhambi ya makusudi.
This is a very evil sin. It's called a purposeful sin.
Si kwamba hujajua, si kwamba watu hawajui, si kwamba watu hawajui mwenendo wa kanisa, lakini roho ya uasi haimpi mtu kuvumilia kuitafuta haki tokayo kwa Mungu.
Not that you haven't known. Not that people don't know. Not that people don't know the manner of life the church has. But the spirit of rebellion does not make anyone to persevere, seeking whatever right comes from God.
Ndio unaona watu wanasumbuka.
That's where I find People suffering.
Mwenye biashara anataka kuacha, aliyeandikwa kazi naye anataka kufuta kazi.
One with a business, we want to leave it. That one was employed, wants to resign from the job.
Sema sioni Mungu akinijibu.
He says, I don't know. I don't see God answering me.
Wewe una dhambi ya uasi, unajua mema na hufanyi mema, unajua dhambi na huachi dhambi.
You have this sin of rebellion then. You know what is good, but you don't do what is good. You know what the sin is, but you don't forsake it.
Roho ya uasi, roho ya uasi.
The spirit of rebellion. The spirit of rebellion.
Uko kanisani hata unajua kabisa,
You are in the church. In fact, you know very well.
lakini mtu anafanya dhambi.
But one commits a sin.
Tukimbieni ndugu zangu, maana mtu anapofanya dhambi
Let's run away, my dear brethren. Because whenever one commits the sin, and he knows what sin is,
na anajua dhambi haiko nje ya mwili, iko ndani yake,
it's not outside the body, it is inside his body.
iko ndani yake.
It is in him.
Wengine huzini na vivyele vyao,
Some commit adulteries with their in-laws and whatever position that one has also.
wengine sijui ni nani wake. Mmoja alisema alikuwa na kanyundo kake kadogo hivi kahirisi.
One said he had a small charm, a small charm.
Hai, wakati mimi sijaokoka.
Okay. At a time when I had not been saved.
Anasema hivi, unaona hii hata ukataka mamako hakuna shida.
This is what he said. Do you see this one? Even if you go for your mother, there's no problem.
Unaona watu waliokufa ganzi.
You see people who died off.
Mtu akifa ganzi hasikii kuumia,
When one is getting that dry, he cannot feel the pains, he doesn't feel anything like piercing, because it become callous now.
hasikii kudungwa, maana amekuwa sugu sasa. Hii miti ni ya Mungu.
Now these trees belong to God.
Aliyesema heshimu baba na mama ni huyo Mungu.
And the one who said, honor your father and mother is God also.
Tena akosee yeye, hata akupe mamako na usipate mapigo.
And then he transgresses instead, and to giving you your mother, and you're not beaten after that.
Mapigo yako.
The beatings are there.
Roho ya uasi.
The spirit of rebellion.
Hii ni roho ambayo watu wa Mungu wanatakikana tuiombee kwa Mungu.
This is a spirit of that the man of God should surely pray to God for it.
Maana haya, mimi naitwa Manuel,
Because, okay, my name is Emmanuel, and this one is Sami.
huyo naye ni Sami, na kila mmoja hapa ana jina lake.
And each one of us has got his own name.
Naitwa nani? Naitwa Samuel.
What's your name? My name is Sam also.
Sawa sawa.
It's all right.
Naitwa nani? Naitwa Zakaria.
What's your name? My name is Zacharias.
Haya, ni sawa.
Okay, it's quite okay.
Lakini mtu anafanya dhambi ni kama hajajua.
But one commits the sin as if he has not known.
Jina la dhambi hiyo ni kuwa huna hofu ndani yako.
The name of that sin is that you don't have any fear in you.
Huna hofu kabisa, moyo umekuwa sugu,
You don't have any fear at all. The heart now has become callous. It doesn't feel.
hausikii. Hii dhambi ni mbaya, watu wa Mungu.
This sin is very evil, you people of God.
Popote unapokaa izungumuze, hata kama utachukua dakika 5 kuomba tu Mungu atuokoe na roho ya uasi.
Wherever you're sitting, talk about it. Even if it will take 5 minutes, just pray to God to save us from the spirit of rebellion.
Hii dhambi ina mapigo, kwa sababu mtu anajua haki na hatendi haki, anafanya kando na yale anayoyajua, anaitwa ni muasi.
This sin has so many calamities because one knows what is right and doesn't do what is right. He's doing things away from that right, whatever things he knows.
Huyu muasi ni mtu anajua haki na hatendi haki.
He's called a rebel, that one. A rebel is the one who knows what is right but doesn't do what is right.
Una jina la Kikristo, hata unajua, hata pengine una kazi pale kanisani,
You have a Christian name. In fact, you know it. Maybe you have something to do in the church.
lakini haya nayo yanafanyika haya.
But these things are also happening.
Ndio Mungu anatukumbusha tupate kugeuka, tupate kutubu.
That's why God is reminding us so that we may be able to change, that we may be able to repent.
Haya, wewe unajua mtu akiokoka akikutana na mwenzake akuokoka anasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Okay, you know that when one gets saved, when one who is also saved, they say, may the Lord Jesus be saved very much, be praised very much.
Lakini wewe unampa mkono na huko unazungumza, ulikuwa unasemaje?
But you shake hands, but you're talking, okay, things have come to an end.
Unaenda yameisha, yameisha bwana, nenda.
Where are you going to?
Hizi ni salamu za namna gani?
What type of greetings are these now?
Kitu ambacho hata mkweo huwezi kumfanyia.
I think that you cannot do to your father-in-law.
Roho ya uasi.
The spirit of rebellion.
Mungu ana nguvu nyingi tena za kutosha kumenyana na adui zetu,
God has got quite enough strength to struggle along with our enemies.
lakini roho ya uasi, roho ya uasi ni huzuni kubwa.
But then the spirit of rebellion, the spirit of rebellion is great, very, very great sorrows for one who knows the truth but doesn't do what is right.
Mtu anajua kweli na asitende kweli. Heshimu Mungu na maneno yake na kazi zake.
Honor God with his words and his works.
Hiyo ukiwa una hilo moyoni utapendeza Mungu.
If you have that sort of thing in your heart, you will please God.
Lakini roho ya uasi, roho ya uasi ni mbaya kabisa, ndugu zangu.
But the spirit of rebellion, the spirit of rebellion is seriously bad, my dear brethren.
Si kwamba watu hawajui kutoa, wanajua kutoa,
You know that people don't know how to offer.
They know how to offer, but why don't you do it then?
na hufanyi hivyo kwa nini? Anangojea matatizo yameingia ndio sasa anatoa.
He's waiting for the complications, then he starts feeling like paying out.
Hutahesabiwa haki, unasemekana wewe ni mtu wa sheria.
Then he won't be justified for that. He'll be called man of the law.
Unangoja shida iingie.
You are waiting for the problem to come in.
Sasa Mungu anatafuta hata leo.
Now God is seeking even today.
Ikiwa wewe una roho hii ya uasi,
If you have this spirit of rebellion,
ukiwa kwa wenzako Mkristo mkali sana,
if you are with your colleagues, you are very sharp Christian, but once you're alone,
lakini ukiwa peke yako una mbinja zako tu za kupiga kwa wamama fulani fulani,
you have your type of whistling that you do to certain ladies.
pieje pieje,
They'll keep on whistling.
hai ufanya nini huko?
What? What are you doing there?
Natafuta wale ambao hawana waume.
I'm looking for those ones without husbands.
Yeye naye kwa sababu mko upande mmoja, naye anatupa lake hapo.
And because you're on the same side, he'll throw his word there.
Halafu tena uende magotini, Mungu niokoe, Mungu nisaidie.
And then after that, he'll kneel down. Save me, God. Help me, God.
Usaidiwe nini?
What help will you have to get from him?
Hujui Biblia inasema,
Don't you know that the Bible says,
hebu soma Isaya,
read the book of Isaiah, please.
kwa sababu Mungu anatafuta hata leo,
What God is still seeking even today.
anatafuta hata sasa, anataka kuokoa watu wake, anataka kubariki watu wake.
He's seeking even now. He wants to save his people. He wants to bless his people.
Mstari wa kwanza,
59 verse 1.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
endelea.
Continue, please.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Amen.
Amen. Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, nor his ear heavy, that it cannot hear. But your iniquities have separated you from your God, and your sins have hidden his face from you, so that he will not hear.
Hataki hata kusikia,
He doesn't want even hearing you, because this one is a rebel.
maana ni muasi huyu. Sikio lake si zito,
The ear of the Lord God is not heavy.
anasikia kabisa.
He hears very well indeed.
Maombi uombayo anakusikia kabisa, lakini unafanya maovu.
And he hears all the prayers you make. But then you're committing evil things.
Ameuficha uso wake usimuone, hata hataki kusikia maombi haya.
Then he hides his face that you may not see him. He doesn't want to hear your prayers at all.
Hii dhambi hii, maneno haya ni ya mtu ambaye ni muasi.
Now this one, this sin, and these words, they're for one who is a rebel.
Neno muasi, mtu anajua kweli kabisa hii ndio haki hii.
This word, a rebel. One knows the very truth, and this is right, he knows it.
Mbona unaiacha unafanya dhambi?
Then why are you doing away with it and committing sin instead?
Ni wangapi duniani wanajaribu kuhubiri?
Now, how many people on this earth who are trying to preach?
Kuna kitu ambayo watu wa Mungu watakana tutafute,
There's something that as people of God we should seek,
kipawa cha Roho Mtakatifu.
the gift of the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ukiwa naye anavunja vunja na kinyaga hata miba,
The Holy Spirit, once you have him, he'll break away everything and steps on even thorns.
na utaona watu wanakaa salama.
And you find people dwelling very safely.
Maana palipo na Roho Mtakatifu kuna utakatifu.
Because wherever there's the Holy Spirit, there's lots of...
Lakini huna Roho Mtakatifu, utakuwa na roho wa watu wote.
If you don't have the Holy Spirit, you'll have the spirit of all people.
Hata yule anayekunywa ana roho hiyo hiyo.
And that one who drinks has the same spirit.
Ili aokoke anakata shauri upya.
For him to be saved, he must decide anew.
Na ndio sisi jioni ya leo,
And that's how it is with us this evening.
roho ya uasi, roho ya uasi.
The spirit of rebellion. The spirit of rebellion.
Mtu ajuaye haki na asitende haki, mtu ajuaye kweli na asitende kweli, kwake huyo ni dhambi,
One who knows what is right and doesn't do what is right. One who knows the truth and doesn't do the truth. To him that is sin.
kwake ni dhambi.
That is sin to him.
Ndio maana tunaletwa tukaweze kusikia lile la Mungu ni lipi linapendeza Mungu.
That's why we are brought here, so as to be able to hear. Now, whatever thing that pleases God,
Ukilipata hilo, hili neno ambalo unalisikia saa hii ni wokovu wetu, tena mkubwa tena mzuri,
if you get that one, this word you're hearing at this time is our very great and nice salvation, wherever you may stay.
popote unapokaa. Lakini uko humo, lakini unafanya maovu, unatenda maovu, roho ya uasi.
But if you're inside there, but you're committing evil things, you're doing what is bad here. The spirit of rebellion.
Hii ni dhambi. Watu wa Mungu wanatakana watu wamlilie Mungu.
This is the sin that people of God should cry to God for.
Ndio nasikia kuna neno kizuizi cha mema,
That's why we hear there's this word, hindrance of the good thing.
si kitu ingine inasorotesha.
It's There's nothing else that brings this thing to a standstill but somebody's own salvation, the spirit of rebellion.
Wokovu wa mtu ni roho ya uasi.
A rebel knows what is right, but doesn't do what is right.
Muasi anajua haki lakini hatendi haki. Lakini akitenda haki Mungu anamuokoa.
But once he does what is right, God will save him.
Hata wewe utaokolewa jioni ya leo.
You will also be saved. This evening you'll be saved.
Soma Isaya, soma Isaya.
Read the book of Isaiah. Book of Isaiah.
Mungu anatafuta hata saa hii, anatafuta ili watu wapewe mazuri, ili watu wapewe mema.
Now God is seeking, even at this time, He's seeking for people to be given nice things, for people to be given the good things.
Ukiona hupati mazuri, una maneno ambayo si mazuri,
If you find that you don't get the nice things, there are certain things which are not good with you.
lakini ukiona maneno mazuri utapewa mazuri.
But if you have some nice words, you'll be given very nice things.
Amen.
Amen.
Isaya 30 mstari wa 9.
Book of Isaiah chapter 30, verse 9.
Sema ndugu kama umepata.
Read, my brother, if you've got it.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Amen.
Amen. That this is a rebellious people, lying children, children who will not hear the law of the Lord, who say to the seers, do not see, and to the prophets, do not prophesy to us right things, speak to us smooth things, and prophesy deceits. Or something saying,
Tuambieni maneno laini, tena mengine ni ya kudanganya.
give us some soft words, and some are deceiving words. What?
Tufunge tai namna hii na Biblia ndiyo hii, halafu nizungumze uongo?
We wear ties just like this, and the Bible is here. And then I talk lies here.
Nazungumza kwamba Yesu alifufuka
I'll keep on talking that Jesus is resurrected.
na Lazaro naye akafufuka.
Lazarus also was resurrected.
Haya, bado wewe kama matatizo ufufuke nawe.
Okay, if you have any complications, you should resurrect as well.
Tukae mbele za Mungu.
So they may sit just before God.
Roho ya uasi, roho ya uasi.
The spirit of rebellion. The spirit of rebellion.
Umugeni kanisani, umwenyeji, unapita na barabara, kuna neno roho ya uasi.
You may be new in the church, or maybe you've been here for many years, you're passing by the road. There's this thing, the spirit of rebellion.
Na muasi si kama hajui kweli, anajua kabisa, lakini anafanya kuacha, maana kuna kikundi kinamfuata.
And any rebel, it's not that he doesn't know what the truth is. He knows it very well. But he just leaves it. Well, there's a group following him.
Wewe usiseme maneno ya haki, danganya Bwana, utaweza wapi mwanadamu?
Don't say the righteous words. Deceive, because you cannot manage the human being.
Usione hivyo, hata usione vile Emmanuel anadanganya.
Don't see things like that. You see, Emmanuel, that one is deceiving also.
Utatakiwa takiwa watu ili uteremuka pale juu ulipo pale.
So many other people will be mentioned to you, they might descend from where you are up there.
Oh, haya, kama sina haki Mungu aniokoe.
Oh, I see. If I'm not just, then may God save me.
Lakini kuna watu wamenaswa,
But the people who have been attacked and they have been really captured.
wamenaswa kabisa, wanahubiri injili ambayo ni ile ya kufanya kuagizwa,
They're preaching such gospel, which is the one that they're commanded to say it.
kuagizwa.
They're just commanded to say it.
Usije ukasema ukweli, sema sema uongo tu.
Don't say the truth here. Just say some lies.
Kifika Jumapili watu wameongezeka washirika 40.
By Sunday, about 40 followers having been engaged.
Na wanakufuata, unaona sasa, unaona tena bado.
They say, no, do you see now? You see it? And not yet.
Kifika Jumapili nyingine wamefika watu 50.
By another Sunday, you have 50 people.
Ndio na wewe unamimina uongo kabisa kabisa kabisa.
Then pour down lots of lies again.
Tutamimina ile kweli, maana kweli huweka mtu huru.
You shall pour down the very truth, because the truth will set somebody free.
Utakuta maombi yako hayajibiwi, utakalo silo nalopata.
You'll find that your prayers are never answered. And whatever you want is the thing, is not the thing you get.
Kumbe unapojua haki na ukiacha ni dhambi.
And yet, when you know what is right and forsake it, that becomes a sin.
Mungu atujalie, tumwambie Mungu tujalie, tujalie.
May God enable us. Let's tell God to enable us. Enable us.
Haya, mara mtu unasikia ameshikwa na madawa ya kulevya,
Sometimes you hear somebody has been arrested with drugs.
ukimfuatafuata ana jina la Kikristo,
If you follow him closely, he has a Christian name.
aliambiwa wewe mwenyewe huvuti, wewe hiyo ni biashara hiyo, uendeleze maisha yako.
I was told, but you don't smoke it yourself. It's just a business for you to continue with your life.
Ni ule mkate huo.
That's the bread.
Yesu anamwambia shetani,
Jesus told the devil,
hakuna mtu ataishi kwa mkate, tutaishi kwa neno la Mungu.
there's nobody who live by bread alone. We live by the word of God.
Roho ya uasi ni sawasawa umeolewa, sisi nasi tumeokoka, Bwana Yesu ametuokoa, tuko mikononi mwake.
The spirit of rebellion is just the same that you're married. We are also saved. The Lord Jesus has saved us and we are in his hands.
Aliyeolewa naye hufatwa naye akashawishiwa aache huyo mume.
That one who's married will be followed as well, to be persuaded to do away with that husband.
Wewe unakaa tu hivi hivi.
Just sitting like this.
Wanawake wengine bwana wanajua maendeleo.
Some other women know what progresses are. Oh no.
Mwambie si wanawake wengine ndio hawa tulionao.
Tell him not any other women, but they're the ones who have, we know that they love God.
Wanapenda, si unajua wanapenda Mungu. Tunampinga pepo.
You oppose and reject the devil.
Nasema mpingeni na yeye atakwenda.
It says reject him and he'll go.
Amen.
Amen.
Sasa kama umuke umeolewa na mtu anakufatafata, anakufatafata, anakutongoza,
Now then, if you're a married woman and somebody follows you, keeps on following you, and then seduces you,
anakutaka uasi kwa mumeo,
he wants you to be a rebel before your husband,
umkosee Mungu na mwanadamu.
that you transgress against God and the human being.
Lakini nafasi hii ni nzuri sana.
But this opportunity is very good indeed.
Mungu ametupa jioni ya leo roho ya uasi.
God has given us this evening the spirit of rebellion. A rebel knows, not that doesn't know.
Muasi anajua, si kama hajui, anajua haki yote kabisa,
He knows every truth and every right thing.
lakini sasa ameasi.
But he's just rebelled.
Kuiasi ile roho kazi za Mungu hutafanya hata kwa iona ndio hii,
Rebelling the works of God. You won't do it even if you see it, because you're a rebel.
kwa sababu ni muasi. Bwana asifiwe. Hutasema tena, unasema wakati ule utakao mwenyewe.
You won't say anymore this word, praise the Lord. You say it at the time that you want it to say it yourself.
Sasa watu wa Mungu, hii dhambi iko katika ulimwengu mzima.
Now the people of God, this sin is in the whole world.
Watu wanajua, makanisa yanajengwa, lakini kuna hii roho hii.
People know it. Churches are constructed. But there's this spirit.
Mbona tusimuombe Mungu?
Then why don't we pray to God?
Maana aliye tuokoa na lile la kwanza ni yeye.
For the one who saved us with the first thing is him.
Sasa kama yeye ametuita, kama hatuwezi lile pale, tunamfanya kama Petro.
Now if he has called us, if we're not able to do that thing there, we make it like Peter was told, walk.
Aliambiwa tembea, akatembea, akaona anazama, akapiga nduru, akaokolewa.
He walked and found himself sinking. He shouted and he was saved.
Sisi nasi tutamwomba Mungu atuondolee hii roho ya uasi.
We shall also pray to God to remove from us the spirit of rebellion.
Hilo tu, roho ya uasi.
Just that. The spirit of rebellion.
Mtu anajua ukweli na hatendi kweli.
One knows the truth and doesn't do what is right.
Tuombeni jioni ya leo, tuombeni kabla, yani wakati unakuja,
Let's pray this evening. Let's pray. When the time you're coming, whether you like it or not, you'll pray.
unataka hutaki, utaomba. Wakati unakuja hauna huyu ni si mtu wa maana.
That time is coming. You say this is not an important man.
Tajiri alimwambia Ibrahimu, mwambie huyo Lazaro achovye kidole chake kwenye maji, na vidole hivyo ndio vinashika vidonda,
The rich man told Abraham, tell Lazarus to dip his finger in water. And those fingers had sores,
kuonyesha kiburi huenda ikasha siku nyingine.
showing that the pride can come to an end sometimes.
Akaambiwa sasa hakuna pa kupitia, hata mwenyewe unaona vile maji yalivyo.
He was told what? Now there's nowhere to pass through. In fact, you see how the water is.
Na ndivyo ilivyo hata leo, watu wanateswa na dhambi ya uasi.
And that's how it is even today. People are persecuted by this sin of rebellion.
Hilo tu peke yake.
Just that alone.
Ajuaye haki na sitende haki anafanya dhambi.
Whoever knows what is right and doesn't do it is committing sin.
Anafanya dhambi.
He's committing sin.
Ajuaye haki na asitende haki kwake ni dhambi.
Whoever knows what is right and doesn't do what is right, to him it becomes a sin.
Tuna uwezo jioni ya leo tumuulizeni Mungu, mwambie Mungu, mimi na roho ya uasi.
We have this power this evening. Let us ask God until God have a spirit of rebellion.
Ikiwa pale nilitongoza, nitasemaje mimi ni mwongofu?
If I seduced there, how shall I call myself a saved one?
Mimi niko katika lile kundi
I must be in that group where people should not say the truth.
watu wasiseme kweli, wahubiri maneno yadanganyayo.
They preach deceiving words. Oh no.
Tumwambie Mungu tuokoe, tunaangamia na roho hii.
Let's tell God to save us. We're perishing because of this spirit.
Watu wameasi, hata hana mhubiri tena.
People have rebelled. He has no preacher anymore.
Akitaka kwenda kanisani anaenda, asipotaka yeye anakaa hivyo hivyo.
If he wants to go to the church, he will go. If he doesn't want, he'll just sit like that.
Ameasi, ufanyeje sasa?
He's just a rebel now. What shall he do?
Lakini tuombeni, hata kama tuko wawili na sisi tu wengi zaidi ya wawili, na tukiomba Mungu atasikia na Mungu atatuokoa.
But let's pray, even if there are two of us, and we are more than two here, and when we pray, God will hear that, and God will save us.
Tuokolewe, tuokolewe, tuingie katika yale mema ambayo Mungu ameyatayarisha.
To be saved, to be saved, and enter into the nice and good things which God has prepared. Yeah.
Ni sisi tukubali tu tupewe.
It's just for us to accept that thing and agree, and we'll be given.
Ndilo neno tutaliombea jioni ya leo.
That's the thing we shall pray over this evening.
Tumwambie Mungu tuokoe na roho ya uasi.
We tell God to save us from the spirit of rebellion.
Roho ya uasi.
The spirit of rebellion.
Mtu anajua haki na hatendi haki, mwambie Mungu niokoe.
One knows what is right and doesn't do what is right. Tell God to save me, to save you.
Na yeye ni mwaminifu.
And he's so faithful.
Yeye ni mwaminifu, atakuokoa hata kama kuna shida, atakuokoa.
He's very faithful. He will save you. Even if there's any problem, he will save you.
Roho ya uasi.
The spirit of rebellion.
Hii roho imefanya watu wengi wanateseka,
This spirit has persecuted so many people, and they are people of God.
na ni watu wa Mungu, hajaokoka, roho ni hiyo hiyo.
He's not saved. He has the same spirit. They are saved.
Wameokoka, roho ni hiyo hiyo.
They have still had the same spirit.
Anaishi na kudanganya,
He lives By committing, by deceiving.
Hasemi ile kweli.
He doesn't say the truth.
Amen. Kwa hivyo ni ombi tutaliomba jioni ya leo, na nina hakika tutabadilishwa.
Amen. Therefore, this is a prayer we shall make this evening. And I'm very sure that we shall be changed and transformed.
Tutabadilishwa kuanzia jioni ya leo.
We shall be transformed all the way from this evening.
Tutabadilishwa kutoka jioni ya leo.
We shall be transformed from this evening.
Roho ya uasi ni ajuaye haki na hatendi haki.
The spirit of rebellion. That one who knows what is right doesn't do it.
Tena anaendelea.
And he continues,
Watu wako makanisani, lakini matendo anayotenda si ya kanisani.
people in the churches, but the deeds are not for the church.
Wanafanya vitu ambavyo hata ukiangalia.
They're committing such things when you look at them.
Kuna msichana mmoja aliniambia, je, kuvaa suruali
There's one girl who told me, is it wrong to wear trousers for girls or maybe ladies?
sisi wasichana au wamama ni dhambi?
Is it a sin?
Kaambia, dhambi vipi? Nao nataka mnasikia kuvaa.
I told her, how is it a sin and you feel like wearing it?
Wewe vaa, maana unasikia kuvaa.
Wear it if you feel like wearing it.
Mimi Jumapili ijayo
But then next Sunday,
uje unione niko pale jukwani na skati na blouse na Biblia yangu.
you come and see me at the pulpit wearing a skirt and a blouse and my Bible there.
Ndugu zangu, mumwamini Mungu.
My brethren, just believe in God.
Na huku sikati naenda hivi.
And the skirt is moving that way and that way. She laughed there.
Alicheka hapo. Nikamwambia kama utavaa vaa.
I told her, if you want to wear it, go ahead and wear it.
Lakini hapa sisi hatuji huko kwenu kwa kuvaa za wanaume.
But here, we don't come to your place where you wear clothes, you wear clothes of the men.
Lakini hatuwazuii watu, sisi hakuna kibarua hicho cha kushika watu wavae nguo zingine.
But we don't have that job of stopping people and making people to wear some other different clothes.
Yesu mwenyewe anasema atakaye na aje.
Jesus himself says, whoever wants will come.
Je, utakuja jioni ya leo?
Will you come then this evening?
Atakaye na aje.
Whoever wants may come.
Sisi hatuna kazi hiyo ya kwamba msivae.
But we don't have that work of telling you not to wear them.
Siwaangalie tu wewe mwenyewe.
But you do look at it yourself.
Hatutashika kibarua msivae nguo hizi, msivae nguo hizi.
We shall never tell you, don't wear this clothes, don't wear this one.
Imeandikwa hapa.
It's written here.
Haitoshi, hata yeye shetani naye anasema imeandikwa.
It's not enough. Even the devil says it is written.
Sasa watu ni wasimame kwa la Mungu tu, na Mungu atatuokoa.
Now people should stand by the word of God only. And God will save us.
Tena mtahesabiwa haki.
And will be justified.
Mtahesabiwa haki.
You'll be justified.
Lakini ni dhambi mbaya, ndugu zangu, mjue jioni ya leo.
It's a very evil sin that you should know, my brethren, this evening, the spirit of rebellion.
Roho ya uasi inafanya watu wafanye maovu.
It makes people to commit evil things.
Watu wafanye maovu.
That people may commit evil things.
Haya, ikiwa sasa wewe utafanya maovu, ni nani tena atakayekuja kuokoe?
Okay. If you will commit the evil things, who else will come to save you?
Kama roho ya uasi iko pale tena inafanya kazi, ni nani atakayekuja hapo tena?
If the spirit of rebellion is still there and is working, who else will come to you again?
Ni sisi tugeuke jioni ya leo, tumwambie Mungu, tunakuomba tena tunakusihi, nimeasi mbele yako, nimeasi maagizo yako, Bwana niokoe.
It's for us to change this evening. We tell God we are praying to you and we beseech you. I've rebelled for you. I've rebelled against your commandments. Save me, God.
Hebu soma tena hapo ili tukaweze kumwomba Mungu jioni ya leo.
Read that book again. Let me go to pray to God this evening.
Hapo hapo.
Just there.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
That this is a rebellious people, lying children, children who will not hear the law of the Lord, who say to the seers, do not see, and to the prophets, do not prophesy to us right things. Speak to us smooth things and prophesy deceit.
Hii ndiyo haki.
This word is right.
Heshimu baba na mama.
Honor your father and mother.
Watu wameasi hilo neno.
People have rebelled against that word.
Hata wengine hukiri kabisa, mimi sina baba.
Some confess saying that I don't have a father.
Hata wengine huchukua kitambulisho kwa jina la mtu mwingine.
Some take their identity cards with the names of other people.
Ni roho ya uasi hii.
This is a spirit of rebellion.
Dawa yake ni nini?
What is his remedy?
Ni kule kukubali na kusema, Mungu, nimekuja mbele yako, uniokoe, uniponye roho ya uasi, na isiwe mimi tu, ulimwengu mzima Mungu upate kuwaokoa.
Is to agree and say, God, I've come before you. Save me and heal me from the spirit of rebellion. And I should not be the only one. Save the people of the whole, throughout the whole world.
Hapo ndio kwenye kizuizi cha Mungu kufanya kazi,
That's where the hindrance is for God to do any good work.
kwa sababu watu wamemwasi Mungu.
Because people have rebelled against God.
Kila mtu anafanya vile atakavyo.
Each one is committing and doing whatever he wants.
Mungu anatafuta hata sasa.
What is seeking even now,
Ikiwa mtafanya vile mtakavyo, ni Mungu gani atakayeokoa watu?
if you'll do exactly what you want, now which God is this will save people?
We unaona, kunapotokea shida,
You find it whenever problems come up,
Wewe unaona ndege inaenda mpaka juu huko,
You see an aeroplane flying high up there, then it comes back going that way.
inarudi inaenda hivi, si kitu cha kutembea juu hiki.
There's nothing to go up there.
Lakini watu walijifunza,
But some learned. They learned and practiced.
na itatumika wakati wa shida.
And it will be used during problems.
Sisi nasi tujifunze mazuri.
Let us learn these good things too.
Shida ikitokea tunaokolewa, tunaokolewa tu, hakuna jambo lisilowezekana.
Once the problem appears, we shall be saved. We shall surely be saved. There's nothing but that it can be impossible.
Lakini watoto hawa ni watu waasi, wasemao uongo, wawaambiao manabii msinene maneno ya kweli.
But these children are rebelling type of children who say that, who speak lies, who tell the prophets never to tell the truth.
Tutazungumza ile kweli mpaka Yesu aje.
We shall talk about the truth until when Jesus will come back.
Amen, mpaka Yesu aje.
Amen. Until when Jesus comes.
Maana yeye yuko tena, naona tena nasikia.
Because he's there seeing and hearing.
Sote jioni ya leo tukienda kumsihi Mungu, tumwambie Mungu, uniokoe, okoa watu wako.
When we go to beseech God this evening, all of us, let's tell God, save me, save your people.
Tumekuwa watoto waasi, tumeacha kutenda haki.
We become rebellious children. We've done away with doing what is right.
Bwana utuokoe.
Save us, Lord.
Wewe ukitaka kujua Mungu alizungumza kitu kilicho kamili,
If you want to know that God took a very perfect thing, it's not just an example.
si kwamba ni mfano tu. Mtu aliyeolewa hutembea na yule aliyemuoa,
One who is married will walk along with that one who married her.
wanaenda pamoja.
They go together.
Kwanza wanaanzia hapa kanisani, ndoa imefungwa, kama wako safarini, wako pamoja na mkewe.
Before they start from the church here. The marriage has been solemnized. If they're traveling, they're just together with their wife.
Halafu hapo hapo mwingine naye aje hapo, sema sasa hapa nilipo sina mke, si nipe nafasi nami nishike, tutembee pamoja.
And then right there, one comes to the very same venue. I said, I don't have a wife here. Why don't you give me the chance to walk together with you, that woman?
Ataulizwa yeye, unatoka wapi? Wewe kwenu ni wapi bwana?
He'll be asked, where do you come from? Where is your home?
Huko kwenu hakuna mtu na mkewe.
Don't you have a man and a wife at your home?
Maneno hata mwisho vita vianguke chini.
Such things that will bring and break the war down there.
Sisi tutafuteni hii jioni ya leo.
Let us seek this evening.
Neno hili linatoka kwa Mungu.
This word comes from God.
Kuna watu wana shida, si kama hawajui haki iko wapi.
There are people who have a problem so that they don't know where the right thing is.
Ibrahimu akasema ni heri niwe muongo lakini niseme kweli.
Abraham said, I better be a liar, but say the truth.
Huyu mwanamke ni wa nani?
Okay, whose wife is this woman?
Ni mkeo.
Is this your wife?
Akasema huyo ndugu yangu.
He said, no, that's my sister.
Oh.
I see.
Haya, mpelekeni kule kwa nyumba za wageni.
Okay, take her to the guest houses. She was taken there.
Akapelekwa chakula.
The food was taken to her.
Haya, mashine zinafanya kazi kama hiyo.
Okay, machines were working just like that.
Mzee wa watu akatoa makoti yake.
The old man removed his coat.
Unaenda wapi?
Where are you going to?
Oh, niko hapa.
No, I'm just around here. Oh, no.
Nataka tujue unaenda wapi.
I want to know where you're going to.
Si kuna mgeni amekuja.
But it's like visitor inside there.
Huyo ni mke wa mtu, ujue hivi.
That is somebody's wife. You should know that.
Shida inaweza kuja kwa watu hawajui mke wa mtu.
A problem can come to people who don't know anybody's wife at all.
Hawajui.
They don't know.
Anaona mke ni mke.
They see a woman, it's just a woman.
Akaambiwa huyo ni mke wa mwenyewe.
He was told that's somebody's wife.
Akamfuata Ibrahim.
He followed Abraham.
Mbona umefanya namna hii?
Why have you done this thing?
Anataka kumfanya mkosa Ibrahim.
Wanting to make Abraham a transgressor.
Mbona umefanya namna hii?
Why have you done this?
Hata ulete mapigo katika ufalme wako.
To bring calamities in my kingdom.
Umeona nini wewe?
What have you seen?
Ibrahim akasema, niliona hakuna hofu ya Mungu hapa.
Abraham said, I saw certainly there's no fear of God at this place.
Na wakishakujua huyu ni mke wangu wataniua.
And once they know this is my wife, they'll kill me.
Haya, mimi nikasema huyu ni ndugu yangu ili nibaki hai.
Okay, then I said, this is my sister. For me to remain alive.
Unaona hiyo ile kweli hiyo.
You see that very truth?
Kuitetea hiyo haki, kuitetea hiyo kweli.
Defending what is right. Defending the truth.
Lakini roho ya uasi ni neno, ndugu zangu, tutaliomba neno hili.
But the spirit of rebellion, the thing we shall pray for.
Hata wengine ungekuwa umepata kitu kile na kile kitambo tu,
Some of us would have got something like that one and that other thing long time ago.
lakini roho ya uasi tutamuomba Mungu na tunaamini hiyo roho itaenda,
But the spirit of rebellion, we shall pray to God, and we believe that spirit will go.
itaenda, na watu wa Mungu mtakuwa huru.
It will go. And as people of God, we will remain very free.
Tukienda kuomba, omba tena kwa moyo, tena kusudia kabisa hapo,
When you go to pray, pray wholeheartedly and be fully determined there.
maana wao wananao maovu wamekusudia,
Because those who are speaking evil things are determined. They are very determined.
wamekusudia, na sisi nasi tutakusudia.
We shall also be determined.
Tumwambie Mungu tuokoe na roho chafu, roho chafu isiyoleta mazuri, inaleta mabaya, maana ni roho ya uasi.
Let's tell God to save us from this unclean spirit, the unclean spirit, who doesn't bring any nice things. It brings very evil things because it's the spirit of rebellion.
Tumwambie tu Mungu, si kwamba hatujui haki, tunajua, lakini tumekuasi Mungu.
Let's just tell God, it's not that we don't know the truth and the right, we know it. But we have rebelled against you, God.
Tumwambie Mungu tumekuasi, si kwamba hatujui, tumefanya kukuasi.
We tell God we have rebelled against you. It's not that we don't know, we just rebelled against you.
Mungu tuokoe.
Oh God, save us.
Tumwambie Mungu tuokoe.
Let's tell God to save us.
Hebu tusimame, hebu tusimame, Funge macho.
Let's stand up then. Let us stand up. And close our eyes.
Baba wa mbinguni, nakushukuru jioni ya leo, tuko mbele zako Bwana, umetuleta pamoja, ukaweka neno hili tukaweze kuokolewa katika maisha yetu. Umeona Mwokozi, tuna roho ya uasi. Wewe ulipata shida, mapigo mengi ilipita juu ya mwili wako, lakini hukumwasi Baba, uliendelea kuwa mwaminifu. Baba, ninakuomba tusaidie wandugu na wadada walioko jioni ya leo, utusamehe na utuponye roho ya uasi. Baba, ninaomba unyoshe mkono Bwana Yesu, ukaweze kuokoa watu wako. Mungu Baba, ni asante, najua umekusudia wokovu kwa watu wako jioni ya leo. Ni asante Bwana kufanya hivyo. Sasa ndugu zangu,
Now then, my dear brethren,
ikiwa kitu kichafu kinaweza kujitokeza,
if a dirty thing can appear,
je, kizuri si ni zaidi?
then there should be more with a nice thing.
Ikiwa wanasema tuambieni maneno laini na si neno zuri hilo, je, sisi nasi tukikata shauri si tutaokolewa?
If they're saying, tell us smooth word, and that's not a good thing. Now what if we decide, then we shall be saved, won't we?
Hata tukitoka hapo tumekuwa viumbe vipya, ya kale yamepita.
So when we do this, they become very new things, the old things are gone.
Kila mmoja akusudie moyoni mwake.
Let each one of us be determined in their hearts and tell God yourself, I have a spirit of rebellion in me.
Umwambie Mungu wewe mwenyewe, mimi nina roho ya uasi. Huzunika moyoni mwako, sikitika moyoni mwako.
Be very sorrowful in your heart. Be very sad in your heart.
Mungu, nina roho ya uasi.
Oh God, I have a spirit of rebellion.
Mungu, nina roho ya uasi.
I have a spirit of rebellion, God.
Umwambie Mungu, nina roho ya uasi.
Just tell God, I have a spirit of rebellion.
Bwana uniokoe, Bwana unipiganie.
Save me, Lord. Fight for me, Lord.
Kila mmoja aombe kwa uwezo wote, na tunaamini Mungu atatenda.
Let each one of us pray but with all powers, and we believe that God will do it.
Hebu twende magotini tumsihi Mungu, na tunaamini Mungu atatenda makuu.
Let's kneel down then to beseech God. And we believe that God will do very great things.
Tunaamini Mungu atakutimiza.
We believe that God is going to fulfill.
Kila mmoja apewe kuomba.
Let each one of us be able to pray.
Bwana atuokoe na roho ya uasi.
The Lord to save us from the spirit of rebellion.
Oh Baba, nakushukuru jioni ya leo.
Thank you, Father.
Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu uishiye milele, Baba wa mbinguni. Baba, ninakusihi Yesu uliye juu, wewe unayekimbilia. Baba, ninakuomba jalia kwa watu wako, jalia kwa watu wako. Angalia roho ya uasi Baba, angalia Bwana Yesu, Mfalme wa ajabu, Yesu Kristo uliye juu. Kweli Bwana Yesu, kweli Bwana Mungu, Amen.
Amen.
Kuna wokovu mkubwa sana jioni ya leo.
There's some very great salvation this evening.
Dhambi inayoangusha ulimwengu
The sin that drops off the whole world
ni roho ya uasi.
is the spirit of rebellion.
Kweli wanaijua mwanadamu.
The human being knows the truth.
Adamu na Hawa walijua miti yote kuleni matunda yake, lakini mnaona huu mmoja huu, msile matunda yake, maana yake mkila mtakufa.
Adam and Eve, they knew they could eat from all the trees, the fruits of all the trees. But you see this one here? Don't eat its fruits at all. Meaning that when you eat these things, you'll die.
Wakapatana kabisa,
They agreed very well,
lakini wakamuasi.
but they rebelled against him.
Dhambi ya uasi ni dhambi kubwa sana.
The sin of rebellion is very great indeed.
Haya, walikula basi, hakuna kitu kilichoongezeka, ila shida ndio ziliongezeka.
Okay, they ate then. Nothing was added to them. But problems were then increased.
Wakajificha, hawana la kusema.
They hid themselves without anything to say.
Mliambiwa msile, na kila mtu dunia hii anaambiwa hilo neno hilo hilo.
You are told not to eat. And everybody on this earth is told about the very same thing.
Heshimu baba na mama,
Honor your father and mother.
usile hizi mboga, usijizoeze kuvuta bangi.
Don't eat this relish. Don't practice smoking opium.
Wao wanavuta, si mumeasi.
But they're just smoking it. You have rebelled then, haven't you?
Utaenda hutajua njia ya kushika ni ipi.
You'll go without knowing which way to follow.
Mimi niliivuta na kulima, niliilima hata nikaiuza hiyo bangi,
I smoked it. In fact, I cultivated it and sold it and peddled it.
lakini nilikuja nikaiacha, hata sijaokoka, nikaiacha mimi mwenyewe.
But then I forsook it. Even before salvation, I forsook it.
Maana kulifika wakati nikisalimia mtu
But there came a time when I greeted somebody,
ni kama mimi namsalimia.
it is as if I'm greeting him. What?
Hii maneno sinaharibika.
But these things are going wrong here.
Haya, mimi namwamba mtu azila mkato.
Okay, say, I've woken up well.
Nikajua hapa,
Then I knew these things are no good.
nikasema na ikae kwanza, nikaiacha polepole.
I said, let it stay first of all. I left it slowly
Naona nikizungumza maneno yangu badala ya kutoka huku kwenda huku, yanatoka huku yanarudi nyuma.
because I talked things backwardly.
Na si kitu ingine ni hiyo.
And it's nothing else. It's just that same opium.
Hata yule David anayejua hayo.
In fact, David knows it.
Kuzungumza kinyume na ukweli.
Talking contrary the point.
Ati mtu huku unavuta bangi na unazungumza.
And you're smoking this is opium and talking. What?
Tulipata tabu sisi.
No, surely we suffered.
Mungu wa mama mwanzilishi ametutoa jela kubwa sana.
Go to the founder mother has removed us from a very, very big and thick jail.
Leo
Today,
huyu mzee alivuta, sijui nimshuhudie.
this old man smoked. Shall I testify, please?
Hasumbui, maana alikuwa huko
It doesn't disturb because he was there.
na mimi nilikuwa huko.
And I was there too.
Jioni jioni ni kama kale kanyumba kangu nika ofisi ya chief.
In the evenings, it was like my house was the chief's office.
Watu wanajazana hapo ndi.
People will feel each other right there.
Lakini mimi mwenyewe sasa niko nje nje.
But I would remain outside,
Na sikiza hali ya hewa.
seeing how the situation is,
Sije kaje kashikwa na sigari hapo.
lest I get arrested by policemen here.
Naangalia tu.
I was looking around and supervising, going this way, while they were smoking inside there.
Nenda huku, huku wanavuta huku. Leo sivuti.
Today I don't smoke.
Roho ya uasi, watu wa Mungu.
The spirit of rebellion, you people of God.
Kumbe tungekuwa tuko mbali.
And yet we'll be very far.
Hiyo roho hiyo ndio imeleta msongamano hiyo.
That spirit that brought it, that traffic jam.
Ukitaka kuacha unahubiriwa.
If you want to leave it, you're being preached to.
Bangi bwana ni mambo ya wanaume.
You're told this opium is the man affairs.
Tulikuwa watatu sisi tukifanya kazi kwa mbunge mmoja hapo Rabai.
There were three of us. And we were working together in a certain MP's house at Rabai.
Mwenzangu akifika saa 5 yuko kwa la mwembe, mimi nalima tu, sina wasiwasi.
By 11 o'clock, my colleagues would stay under the tree, but I was digging without any worries.
Na wao walisema ukivuta hiyo ndio unapata maarifa na nguvu ya kufanya kazi.
And they said, if you smoke that, you get the prudence and the work and the strength to work.
Haikuwezekana.
It wasn't possible.
Roho ya uasi.
The spirit of rebellion.
Watu wa Mungu, mimi najua mnapenda Mungu, dunia nzima inapenda Mungu, lakini kitu cha ajabu, hakuji kitu kipya, ni yale yale ya zamani yanakuja hayo hayo.
People of God, I know you love God very much. The whole earth loves God. But the wonderful thing is, nothing new comes to them. The very same old things which come to them. We were told he returned to come and supervise and look at things.
Tuliambiwa atarudi kuja kuangalia, akikuta hamuna mtu anaenda kuita wenzake.
When he finds there's nobody, he goes to call his colleagues.
Roho ya uasi, roho ya uasi humfanya mtu akarudia yale ya siku hizo.
The spirit of rebellion. The spirit of rebellion makes one to return to those things of the old affairs.
Lakini tukikata shauri, mwaka huo utashangaza watu,
But once we resolve, then we'll amaze people in this year.
maana utakuwa umeacha uovu,
Because you've done away with this evil.
umeacha, unamheshimu Mungu.
You've done away with it. You honor God at that moment.
Lakini roho ya uasi, muasi anajua, si kama hajui, anajua yote.
But the spirit of rebellion, a rebel knows. It's not that he doesn't know. He knows all these things.
Kutoa zaka anajua, kutoa sadaka anajua,
He knows how to give alms and tithe at the same time.
kujitoa kufanya kazi ya kanisa anajua, lakini hafanyi.
Doing the work of the church voluntarily. He knows all that, but he doesn't do it.
Huu ni uasi.
This is what we call rebellion.
Watu wa Mungu, hili neno tulisimamie kabisa katika mioyo yetu.
Let's get this thing in our hearts, you people of God. A rebel,
Muasi, hata nyinyi mwenyewe mnasikia nchi fulani ina muasi.
in fact, there's a rebellious
Ni mtu yuko nchi hiyo, lakini hana amani na yale yaliyoko.
from that country. It's a man in that country, all right, but there's not peace with those things which are there.
Haya, na sisi tuko kwa Bwana Yesu.
And we are with the Lord Jesus.
Tuwe na amani na Bwana Yesu, maana tuko kwa Bwana Yesu.
Let's be at peace with the Lord Jesus, because we are with the Lord Jesus.
Mtakuta mabadiliko makubwa, maana hii roho ya uasi ikiondoka, sasa haki inatendeka sasa.
You'll find very great changes, because when the spirit of rebellion departs, now then righteousness will happen and be done.
Na kwa sababu haki inatendeka, kila kitu utakiona kiko sawa.
And because righteousness is being done, you'll find everything being quite all right.
Amen.
Amen.
Hili ndilo neno watu wa Mungu jioni ya leo.
This is the word you people of God should receive this evening.
Unashangaa, sijui ni nini, nataka kuokoka mara nashindwa, sijui ni nini.
You'll be amazed. I don't know what it is. I want to be saved, but sometimes I get defeated. I don't know what it is.
Jua leo ni ile roho ya uasi.
You should know today is that spirit of rebellion.
Ukitaka kwenda mbele zaidi, inakwambia usiende wewe, rudi nyuma kwanza.
If you want to go forward a lot more, it tells you don't go like that, just go back first.
Haya, unarudi, unakula kula vitu visivyoeleweka.
Okay, you return. You eat things which are not understandable.
Tuliviona hivyo vitu, lakini nashukuru Mungu, tukikubali leo, tumeomba na walio mbali na walio karibu, hao nao wataokolewa, hao nao wataokolewa.
We saw those things. But I thank God, if we agree today, we have prayed, and those people who are far, those who are near, they will also be saved. They will also be saved. The hindrance of lack of getting good things is now gone away from us.
Kizuizi cha wewe kukosa mema kimeondoka, kimeondoka kabisa.
It's departed from us.
Hebu tusimame tufunge ibada yetu, tuinamishe vichwa vyetu.
Let's stand up then so that we may close the worship service.
Pastor Mwango atufungie.
Let's bow our heads, and Pastor Mwango, please close the service for us with prayer.
Sante Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunaliinua jina lako, maana jioni ya leo imekuwa jioni ya ukombozi wetu. Maana umetuona tuko katika nyumba yako, lakini tuwana waasi, waongo. Mungu wa mwanzilishi, nashukuru kwa sababu umempa siri hii mtumishi wako, naye ametuletea, ametufundisha, ametuonyesha, na kila mmoja aliyedai mbele zako Baba, nina hakika umemsamehe, umemfungua, umemponya na umembadilisha na umemregesha katika ile kweli. Nashukuru nikiamini ya kwamba yote umeyatimiza, umetupa maisha mapya, umefanya mabadiliko katika nyumba yako. Asante Mungu wa mwanzilishi, nikiamini nyumba ya mwanzilishi Baba utaifunika, utailinda, utaibariki kwa kila hali na kwa kila njia. Nyumba ya mtumishi wako Baba pamoja na mtumishi wako, nina hakika Baba wewe utaiponya, utaipa uzima, utaifanikisha kwa kila jambo, na mtumishi wako utamzidishia, maana bado tukeliko tunahitaji kula na kunywa tena wakati mwingine. Asante Baba, kanisa lako Baba lifumue kwa amani, maana wewe ndio uliwaleta tena hivi sasa Baba ndio utakayewaregesha. Zaidi ya yote wayatafakari na kuyatunza na kuyaishia walioyasikia kutoka kwa mtumishi wako. Asante kujibu ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Bwana awabariki sana ndugu zangu.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.